Alizaliwa akiwa kiwete, alikuwa na pepo, anawekwa kwa hiyo mlango ya hekalu, ilikuwa inaitwa mlango mzuri, ama sivyo?
Yeah.
Continue, endelea.
Namba 3. Mtu huyu akiwaona Petro
Mtu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Aliomba apatiwe sadaka. Endelea.
Namba 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, wakasema, tutazame sisi.
Namba 5. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia Akitarajia akatapatiwa pesa kutoka kwao.
Namba 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Na Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Simama uende, hebu simama hapo. Sasa hapo huo mtu alikuwa anatarajia atapata maelfu kwa hao watu, lakini akawa anaomba, lakini Paulo na Sila, Paulo akamwambia ana fedha wala dhahabu, ana fedha wala dhahabu, lakini kile alicho nacho ndicho atampatia. Wewe wakati unakuja na mtu ukiwa na pesa ukimwombea, unakumbukaga maombi ni silaha. Wakati alimwambia kile alicho nacho, hakusema nilimpatia pesa, lakini alimwambia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama wewe unafanya mambo yako na utamtumia jina la Yesu, utakuwa unashinda. Kama unafanya pahali unaomba mambo inakuendea mlama na unasema katika jina la Yesu hao watoto wangu watasoma, watasoma. Ukisema katika jina la Yesu, hao wametoa jina la Yesu mbele. Wewe saa ile unaomba unatoanga jina la Yesu mbele? Wakati uko na shida unatoaga jina la Yesu mbele, ama unasema ile mimi tunacho nikupatie? Ona, hajasema simama, lakini alisema katika jina la Yesu. Sisi wa Kristo, ile kitu nataka tujifunze ni tuwe tunapitisha Yesu mbele. Yesu anakuwa mbele, unamwambia katika jina la Yesu tutatembea na tutaenda na tutapika. Naambia mchungaji, katika jina la Yesu tutaruka hii mto na tutaenda pande ile ingine, lakini sababu tumemweka Yesu mbele tunashinda. Lakini kama hutaweka Yesu utashinda. Kwa nini hao na walikuwa wanabii na walikuwa wanahubiri, hawakusema sababu sisi tunahubiri tutamwambia simama? Wangelikuwa na uwezo wa kumwambia simama, lakini wakaona watumie jina la Yesu, sababu Yesu ndio kila kitu. Wakamwambia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu simama na uende. Na akasimama. Hebu endelea hapo chini.
Namba 7. Namba 7. Akamshika mkono wa kuume,
Akamshika mkono wake wa kiume,
akamwinua mara nyayo zake
akamuinua mara nyayo zake,
na viungo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Na viungo za miguu yake vikatiwa nguvu.
Namba 8.
Namba 8.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao,
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda, akirukaruka Na kumsifu Mungu.
Akienda, akirukaruka na kumsifu Mungu.
Hebu simama hapo. Sasa ameamuka. Wakati alikuwa, sababu alikuwa kiwete na alikuwa hajatembea hata siku moja, walimshika mkono na viundo ya miguu yake ikaingia nguvu, na akaamuka na akatembea na akarukaruka akiwa na furaha. Wewe unakuanga na furaha ukihubiri, unakuanga na furaha ukiimba. Wakati huu furaha ilikuwa kubwa, sababu already ametembea. Already wale walikuwa hapo waliona maajabu sababu anatembea na hawakuamini. Hebu endelea chini ili tusimalize wakati.
Namba 9.
Namba 9, endelea.
Watu wote wakamwona akienda,
Watu wote akamuona akienda
akimsifu Mungu.
Akimsifu Mungu.
10.
Endelea hapo 10.
Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Wakamtambua Endelea. Sasa akasimama na akaenda na akatembea na akarukaruka na akaingia kwa hekalu na watu wakamuona akitembea. Huko mstari gani? Enda wa 10.
Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyeketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Wakamtambua kwa kuwa ni yeye aliyekuwa na keti pale na kuomba sadaka kwa ile mlango safi. Endelea, nimemaliza hiyo.
Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata.
Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Nani huyo alipatwa ni hiyo mambo? Walishangaa sababu waliona ule alikuwa anaomba pale bila kutembea, anaingia kwa kanisa ako na furaha kubwa na anarukaruka na anampenda Yesu na anasema Yesu ni Bwana na anasema Yesu asifiwe, na anaruka na miguu yake ile ilikuwa hawezi tembea. Wewe, hii kitu yote imefanyika juu ya imani, juu ya imani. Kwa hivyo imani yetu ikiwa kubwa, tutaombea watu hata mahospitalini wapone. Tutaomba hata unaweza omba si jua isimame, hata unaweza kuomba mvua ikinyesha uhubiri mpaka umalize. Lakini ile tumekosa ni imani. Tuwe na imani kama hiyo ilikuwa na Saul, anaitwa nani?
Paulo na Sila.
Paulo na
Paulo na Sila.
alikuwa Paulo.
Petro na Yohana.
Ile ilikuwa ya Paulo na Sila wakati waliomba wakiwa kwa gereza, mpaka vifunguo ile vifungu ile ilikuwa inafunga ikakatika ikafunguka sababu ya imani. Na hao tena hao waliomba, Yohana aliomba mpaka huo akatembea. Kwa hivyo ile tumekosa ni imani. Tafadhali wa Kristo, imani yetu tuinue iwe juu kwa Mungu na tutafanya wema. Tutamalizia kitabu hiyo Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 mstari ya kwanza tena hapo. Na hapo tutaangalia juu ya uongo, ile mambo tunataka tujifunze au tumefunza juu ya imani vile hao waliombiwa. Sasa hapo tutaangalia juu ya uongo na ndipo tutamalizia. Kwa hivyo tutaenda Matendo ya Mitume fungu la 5 kuanzia mstari ya kwanza uteremke hapo, itakwambia bali utamalizia.
Matendo ya Mitume 5 tunaanzia 1.
5 kuanzia mstari ya kwanza.
Nasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania
Lakini mtu mmoja alikuwa anaitwa Hanania
pamoja na Safira
pamoja na mke wake anaitwa Safira.
aliuza mali.
Aliuza mali
Namba 2. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
akaficha siri ya dhamana ya sehemu ile ameuza,
Mkewe naye akijua haya,
na mkaekwe alikuwa anajua hiyo maneno, walikuwa pamoja.
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Akaleta fungu moja akaiweka kwa miguuni ya mitume.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amemjaza moyo ya uongo? Endelea hapo.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Na kuzuia dhamana ya kiwanja ile ameuza, amekata na bibi yake. Wakasema hii sababu wakati huo walikuwa wanatoa kitu waende kuuza ili ifanye kazi ya Mungu. Sisi Wakristo wengine unaweza kuwa na mbuzi, unatoa unasema ni ya kanisa, na unapeleka, unaambiwa nenda uza ulete. Saa ile unaenda unauza 500, unasema hiyo pesa ni mingi, nitapeleka 300. Na wenyewe wakati aliuza hiyo shamba hawakupeleka pesa yote, walikata kidogo, wakasema wapiche ili waanze kukula, akiwa na bibi yake. Bibi yake alikuwa anajua tayari watakata hiyo, ikawa ni siri yao wawili. Hebu endelea hapo chini tuone kama ile walikata walienda kula ama imekuwa ni kutu.
Namba 4. Kilipokuwa Kilipokuwa kwako,
Kilipokuwa kwako
hakikukuwa mali yako?
Hakikukuwa mali yako.
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa,
Na kimekuwa kimesha kuuzwa,
thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Thamani yake haikukuwa hapo uwezo wako.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ikawaje iweke hii neno kwa moyo wako?
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Hukumwambia uongo mwanadamu. Rudia ingi hapo hapo tena.
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia uongo mwanadamu, Bali Mungu.
bali Mungu. Namba 5. Anania aliposikia maneno haya,
Anania wakati alisikia hiyo maneno, akaanguka, Akafa.
akaanguka, akafa.
Kata already wakapita na bibi yake. Na kulingana na mila ya Mungu, ni ngumu sana kuona mtu akifuatana na bibi yake waende kanisa. Bibi anaachagwa nyuma ama mzee anaachwa nyuma. Si ati ni lazima bibi aachwe. Siku nyingine, jamaa nyingine tulikuwa tunakaa na yeye hapa, alikuja mtoto wake akafa, na wakati aliapa nikachukua hiyo mtoto na nilichukua na gari, hatukukomboa gari, na tukaenda, na kwa sababu tulikuwa naenda Jumapili, tukaenda tukashika, tukakuta bibi aliacha mzee na ameshaenda kanisa. Wakati nilipiga kwa huyo mzee, huo angekuwa hiyo mtoto anamuita kuka, nilimwambia shika, akaanza kukimbia, lakini ni mjukuu wake, mtoto ni wa kijana yake. Kwa hivyo mila ya kuchelewa, ule anachelewa saa ingine anajihubiria mambo magumu, anakuta baraka zimeenda. Kama huyo bibi yake alikuwa anaenda, hakuona magumu, akaogopa hiyo kifo, akaogopa kushika mjukuu wake, na tukasumbuana zaidi ya dakika 10, na nimechukua hiyo maiti nikatoa hapa nikapeleka nyumbani kutoka hapa Nairobi. Kwa hivyo yenyewe, wacha nimwambie, au walienda, Anania akaenda akafika, akaenda mbele ya miguu ya watume, akawaambia, haki ile nimeuza ni hii, hii ndio umeuza? Akasema ndio. Na akaambiwa, sio binadamu, mwanadamu unatanganya, ule ulimtanganya ni Mungu wako. Kwa hivyo tujifunze, kama unasema hii utatoa kwa kanisa, kama hii ni fungu la kumi, usizoee kukata, usikutane na ile ilikutana na Anania. Anania akaanguka mbele ya miguu ya watume na akafa. Wakati alikufa, bibi yake hakupata mtu wa kumpelekea ripoti nyuma ili aje ajute na aje aongee ukweli. Akaendelea na kuja, na wakati alianguka, hebu tuambiwe alianguka amepelekwa wapi? Endelea.
Mstari wa 9.
Akaanguka mbele ya miguu ya mitume. Vijana wakamchukua, vijana akamchukua huko fika hapo.
Number 5. Tunaendelea. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Hofu nyingi ikapata wale. Kwa hiyo ripoti imewafikia. Endelea.
Number 6. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana wakatoka hapo wakamweka ndani ya sanda, wakamchukua nje, Wakamzika.
wakamchukua nje, wakamzika.
Sasa saa hii mshikilie hapo usipotee. Saa ile alianguka, hakuwepo hapo akiwa maiti, hakungojea, hakuwepo hapo bibi yake aje amuone akiwa amekufa akiwa hapo. Vijana walitoka na wakamchukua na wakaenda already wakamshika, akawekwa kwa kaburi na akafunikwa. Endelea hapo.
Namba 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe
Muda wa masaa 3 bibi yake naye, endelea, akaingia,
akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
na Hakukuwa amepatiwa habari ya vile ile mambo ilitokea.
Namba 8. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Petro akamuuliza amwambie kama hiyo kiwango wamelete ama hiyo dhamana ndio wameuza shamba.
Akasema ndio, kwa thamani hiyo.
Akasema ndio, Kwa dhamana hiyo ndio wameuza. Endelea.
Namba 9. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho Wa Bwana?
Petro akamuuliza, imekuwaje mupatane ili muje kusema uongo ama muje kumchanganya Bwana? Endelea.
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo
Angalia ile miguu ilizika mume wako ipo mlangoni,
ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe,
na wao watakuchukua,
watakuchukua nje na wewe nawe.
watakuchukua nje na wewe.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Mara akaanguka akafa.
Wale vijana wakaingia,
Wale vijana wakaingia wakamkuta bibi wa Anania hata yeye amekufa,
wakamkuta amekufa, wakamchukua nje,
wakamchukua nje,
wakamzika pamoja na mumewe.
wakamzika pamoja na mume wake. Mstari wa 11 umefika.
Wa 11. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya.
Hofu nyingi ikashika kanisa na wale wote walisikia hayo. Imeisha.
Imeisha.
Kwa hivyo usimama hapo sasa. Kwa hivyo ile yenyewe nilikuwa naongea hiyo maneno ni juu ya uongo, ni juu ya kuamua. Unaweza amua utatenda hii. Mungu ukinitendea hii, ukinipatia hii kazi nipate 50,000, nitanunua kitu ya shilingi 500. Na saa ile unapata ile kitu, urudi ukiwa kikeukeu. Kumbuka ile agano uliagana na Mungu wako. Kumbuka ile agano ulisema, ile agano kama hiyo ilikuwa ya Anania na Mungu yake. Aende aseme hii meza iuzwe na hiyo kazi yote itafanya kazi ya Mungu. Na wakati meza iliuzwa, akarudi akaona hii yaki vile tuliagana, hii meza itaenda yote, nitakata yangu nibaki naye. Walikata, ndio walikata na bibi yake, na wakabicha kwa nyumba ili ije kuwasaidia. Iliwasaidia? Haikuwasaidia, sababu walikufa na hiyo pesa ikakaa pale, hata hawakwenda kusikwa kwao, wanaambiwa walisikwa hapo. Kwa hivyo ni juu yako ujiulize, we ile unaongea ahadi yako na Mungu umeitimiza? Vile unaahidi Mungu wako, Mungu asahau, na Mungu anangojea, na Mungu hachoki kungojea. Kama akikubariki na ulisema utampatia hii, mpatie haki yake, lakini kama utampatia saa ingine utakuwa kama vile Anania, ile matokeo imetokea kwa Anania na Safira bibi yake, itatokea kwako. Sikuombei ikuwe kwako, na usiniombee iwe kwangu. Niombee ukweli, agano yangu ile naagana na Baba, ile naagana na Mungu wangu, niwe natimiza, na ikiwa namna hiyo itakuwa kuzuri kwako. Wakristo wa Mungu, leo tulijifunza mambo mbili: mambo ya uongo, mambo ya kusema hii na unajua sio hiyo, na unajua already unadanganyana. Jiepuke kwa kudanganyana, ili uwe mtu anaaminika. Hata tukisema tukutane hapa na nije niambie mchungaji, nitakuwa wa kwanza kufika na nikatae kufika, hata hiyo ni uongo. Kwa nini sikufika na nimwambie nitafika? Kama nimeshikwa naweza kumpigia simu nimwambie sikufika kwa hii na hii, lakini hata hapo kuko watu wengi watuambia leo tutakuwa na nini, na hakupiga simu aseme apology ni hii, sitakuja. Kwa hivyo jihadhari kwa uongo. Uongo sio mzuri kwa Mkristo, uongo sio mzuri kwa kila mtu, sababu ukidanganyana itaendelea na kuzaana na mwisho wake itakuwa kifo. Kwa hivyo hiyo mambo tulijifunza, hiyo ingine yako pale ni juu ya imani. Vile hao waliambia kiwete simama, na akasimama akaenda. Unaweza ombea kama wewe Mkristo mtu akiwa mgonjwa apone. Hiyo ni juu ya imani yako, ni juu ya imani yangu vile iko. Tujiombe Mungu atujenge, tuwe na imani kubwa, tuwe tunaweza ombea mtu apone, tuwe tunaweza hubiria mtu akiwa hajaokoka haokoke. Ikiwa namna hiyo, tutakuwa watu wazuri, na Mungu azidi kuwatendea wema, na Mungu awabariki. Kwa hiyo machache ndio naongea na nyinyi. Mungu awatendee wema wale mko hapa, awabariki na awainue, sababu mmeacha kazi yenu, msiseme mmepoteza, kwa sababu umeacha mambo yako muhimu. Kama Francisca ameacha kazi yake, hakusema atakaa kazi yake, Kama mchungaji Joakim hapa ameacha kazi yake, kama mchungaji yetu pale amefunga kazi yake juu ya kuja kushuhudia na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo mjitoe, ukijitoa hakuna kitu itakushinda. Lakini kama hujajitoa unasema nasikia nitaenda na ama sitaenda. Sasa utakuwa unaenda na huendi mbele na huendi nyuma. Usikubali usimame hapo, ama usimame kama ile gari zinaharibika siku hapa nje, unaona inaandikwa from kama ni hapa Reuben, ni hapa kwa Reuben, inaenda town na kesho utaikuta hapo. Usikae kama hiyo gari. Kwa hivyo Mungu awabariki na awatendee wema. Asante.
Amen, amen, amen.